Makanisa mbalimbali humu nchini wameitaka serikali kutoa suluhu ya kudumu kuhusiana na mafuriko ambayo yamesababisha maafa na kuwafurusha watu kutoka makwao. Wakizungumza eneo la Bonchari huko Kisii wakati wa kutoa mafunzo ambayo yalihudhuriwa na wachungaji 400 kutoka kote nchini, viongozi hao walisisitiza kwamba swala la ufisadi na unyakuzi wa maeneo ya mto na chemichemi za maji ndio chanzo kikuu cha masaibu yanayoshuhudiwa katika kaunti ya Nairobi.
Tuko hapa kama wachungaji kutoka Kisii pembe zote tukiweza kuombea nchi kwa sababu ya janga ambalo linatukumba sehemu tofauti linalohusu mafuriko. Na pia tunauliza serikali tukiwa kama wachungaji kwamba itakuwa ni vizuri sana kama watashughulikia hili jambo wakiwa na ile hali ya kuangalia mbele na mbali sana. Na tunauliza wale ambao wako wameathirika, poleni sana na ondokeni haraka iwezekanavyo, msisubiri kuambiwa na serikali ama kuondolewa na mtu, kwa sababu mnaweza poteza mengi sana.
We all know that rain is necessary, but when it comes in the volume that it has, it has a tendency to become destructive. And so we pray that it would no longer be that way, but that people would be relieved of this pressure from the floods.
Kupitia semina hii isaidie wachungaji wengi na waende kufundisha makanisa yao vile tunaweza ishi pamoja mke na mume ili tulete amani, kwa sababu imekuwa shida sana. Kila wakati tunasikia kwamba kuna mauaji, mtu amejinyonga.